Tuliona ukirevive Meru National Park na ukasema kuna investor ako kwa ground anaanzisha hoteli kule Meru National Park, na kuomba president, hata kama ni ya ndani, sisi hatukatai. Igembe imeingia kwa umaskini, watoto hawasomi, ndoa zimevunjika kwa sababu nilisikia gavana wa Meru mwenye ameingia saa hii alikuambia tupewe ruhusa tukamue ndovu, tupewe ruhusa tukamue giraffe. Na mimi nakuambia hivi rais, leo gavana alikuambia tupewe ruhusa tukamue ndovu. Sisi wa Meru ni kuonyeshana sisi we are courageous people. We don't fear anything. We can face anyone, anything, anytime. Lakini ndovu yetu kubwa sisi kule Igembe ni miraa. Tafadhali Mr. President, sisi ndovu yetu ambayo inatoa maziwa mingi, inalisha mtoto, inalisha mama, inalisha baba mzazi na watoto wanasoma ni miraa. Tunakuomba President, tafadhali, mpaka wa Somali na Kenya ulifungwa. Mahali gari za miraa zilikuwa zinapitia zinaingia Somali, sasa hii miraa ingii. Tunaomba rais tufungulie hiyo mpaka. Kitu ingine, tafadhali tutafutie masoko ya miraa. Miraa haina soko. We have only one market in Somali na imetekwa na macartels. Kuna watu wako kwa uongozi Meru County wanajifanya wanasaidia mkulima na hawasaidii. Hao ndio wanauza miraa bei kali Somalia, mkulima akiwa amenyanyaswa. Uliambia Kithure Kindiki within one month akupe report ya wale makatero wameteka miraa, na kuambia hivi President Kithure Kindiki is a Meru, yes, but he is from Tharaka Nithi County. Tharaka Nithi County there is no miraa. Miraa it is in Meru. So please, ninaomba uangalie ni kiongozi gani from Meru County unaweza chagua asaidiane na Kindiki kukamata hao waizi, hawa makatelo wa miraa, ndio sisi wa Igembe tusibaki nyuma. Mwingine ni huyu CS wa irrigation and water and irrigation. He is my neighbor from Igembe South. Mr. Muriithi, what have you done since you got in that office? There is no water in Igembe. You are from Igembe South. Igembe Central, watu wameingia kwa shinda, hakuna maji. Wewe ukitoka leo utaenda kwa history ulifanya nini? You have done nothing. Hata watu hawakujui. Wanambunge nani anajua Minister of CS of Water and Irrigation? Ni nani anamjua?
Hakuna. Mama yake anamjua. Hakuna, sitawahi sikia.
Tafadhali do something. Do something from your county. At least Alinda anakumbukangwa na kile kitu alifanyia watu wao. Kitu ingine wa Meru, tunapoenda kwa uchaguzi 2027, we are not going to recycle leaders. We won't recycle leaders. From women rep, MP, anyone mwenye alikuwa kwa uongozi akatolewa, akashindwa na kazi, anakuja saa hii kunyemelea eti arudi mumchague tena. Tawe, that is no. We want new faces in Meru County. We want new voices. Wale wanaweza tetea wa Meru. Asanteni sana.
Oya, sawa sawa.